Taarifa za ajali hii pamoja na msiba huu kwa mshtuko mkubwa sana. Ili kwetu ni tukio kubwa na baya kuweza kutokea ndani ya wilaya yetu ya Chunya ambalo limetuhuzunisha na kutusikitisha sana. Niwaombe ndugu zangu, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuipa pole jamii ya shule ya sekondari ya Chalangwa, tuendelee kuipa pole familia ambazo zimepoteza watoto wetu siku ya jana na leo tunawasindikiza safari yao ya mwisho, lakini tuendelee kuipa pole jamii kwa ujumla. Kama tunavyofahamu, kifo hiki ni cha ghafla, kifo ambacho hatukujiandaa. Kinauma kwa kuwa watoto wetu ni wadogo na walikuwa katika majukumu ya kawaida ya kishule. Hivyo sisi kama wazazi tuendelee kuwaombea watoto wetu hawa waendelee kupata pumziko la milele. Kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Chunya, tuendelee kushukuru serikali yetu ya wilaya chini ya mkuu wetu wa wilaya kwa namna ambavyo waliweza kushiriki kwa haraka kuweza kutoa msaada wa haraka kupitia ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya DMO, wapendwa wetu ambao wamefariki kuweza kusitiriwa, lakini na wale ambao wamepata majeraha wameendelea kupata huduma nzuri pale hospitali. Niombe tuendelee kuwaombea wagonjwa wetu waendelee kupata nafuu ili waweze kurudi na masomo yao kawaida, lakini tuwaombee marehemu wetu hawa waendelee kupata pumziko la milele. Niwaombe ndugu zangu, tuendelee kuiomba serikali iendelee kuisimamia sheria hasa za usalama barabarani ili watumiaji wa barabara waendelee kuheshimu barabara na watumiaji wengine wa barabara. Yamezungumzwa hapa na mkurugenzi kwamba watumiaji wa barabara hasa vyombo vya moto wanadharau watumiaji wengine wa barabara. Niombe sana jeshi la polisi liendelee kuimarisha doria yake barabarani ili watumiaji hawa barabara waendelee kufuata sheria barabarani na watumiaji wengine waendelee kufuata sheria za barabara. Mimi kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia na wananchi wa wilaya ya Chunya natoa pole kwa wote na nitoe pole ya salamu za rambirambi kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wetu hawa kwa kuwashika mkono wa pole kwa mzazi mmoja mmoja, kwa maana wapendwa wetu wote sita, kwa kila familia tutatoa ubani wa mkono wa pole wa shilingi 500,000 kila familia.